Yes, alright. Moja kati ya story kubwa ambayo this time around inazungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu wimbo wa Diamondplatnumz wa Komasava baada ya kuingia trend, I mean katika chati na katika site moja kubwa ya pale nchini Marekani inaitwa au wanaitwa The Rolling Stone ambao wanapatikana pale nchini Marekani wameweza kutoa top list ya Afro pop songs ambazo zimefanya poa kwa mwaka 2024. Hii ni the fourth best Afro pop songs kwa mwaka 2024. Ni chart ambayo wameweza kuitoa hawa wanaitwa Rolling Stone kutoka pale nchini Marekani. Sasa gumzo kubwa kwenye mitandao ni kwamba wapo ambao wanasema kwamba hii chart bwana wameweza kumshusha Diamondplatnumz. Ukiangalia kwamba kuna nyimbo ambazo zimeingia katika hizi top 10, I mean top 5 ambazo zinatokea hapa nchini Afrika, lakini wimbo wa Diamondplatnumz wa Komasava umeweza kushika namba 20, nazungumzia namba 20. Lakini kikubwa ambacho cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeweza kuingia top 10 na watu ama mashabiki wa Diamondplatnumz kupitia hii website wamekwenda pale na wakiwa wame complain, wengi wakilalamika kwamba list hii wameweza kuitoa kwa kupitia vigezo gani. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba wimbo wa Komasava wa Diamondplatnumz uliweza kustahili kushika namba 5, I mean namba 5 ama namba 1, kwa sababu ni track ambayo ina ujumbe mzito, lakini pia ni wimbo ambao umezungumzia vitu vingi ukijumuisha mataifa mbalimbali na ukionyesha connection kubwa. Lakini The Rolling Stone ambao wametoa chati ya nyimbo bora 40 kwa mwaka 2024 za Afropop kutoka hapa Afrika wameweza kuipa nafasi ya 20 nyimbo ya Diamondplatnumz, wimbo wa Komasava. Sasa mashabiki wakiwa wamelalamika na wengi wakiwa wanatamani kwamba kuona wimbo huu ungeweza kushika namba 5 ama namba 1 kwa sababu ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri barani Afrika. Sasa mashabiki wengi wameweza kulalamika, lakini pia kwa upande wa Diamondplatnumz yeye naye pia ameweza kufunguka na kusema kwamba wimbo wa Komasava mashabiki wameupokea, lakini pia ni wimbo ambao umefanya poa sehemu mbalimbali, na Rolling Stone wao wameweza kuona kwamba wimbo huu wa Diamondplatnumz umekuwa ni wimbo ambao una impact kubwa hapa East Africa, lakini pia ni wimbo ambao umefanya poa sehemu mbalimbali mpaka kuweza kuingia katika listi ya nyimbo bora 40 za Afropop kutoka hapa Afrika, na Diamondplatnumz akiwa ni msanii wa pekee kutoka hapa Tanzania ambaye wimbo wake umeweza kufanikiwa kuingia katika hizi listi kubwa duniani za Rolling Stone ambao waga wanatoa listi ya chati mbalimbali duniani katika mataifa tofauti tofauti, na kutaja wimbo wa Komasava kama wimbo mmoja mkubwa kutoka Afrika na kuingia katika chati za nyimbo bora 40. Lakini pia Diamondplatnumz akiwa ni mwakilishi wa pekee kutoka hapa Tanzania na wimbo wake wa Komasava. Sasa mtazamaji, amini msikilizaji wa Fim Online, niambie hapo chini kwamba muonaje kwamba katika listi ambayo imeweza kutoka na wimbo wa Diamondplatnumz kuweza kushika namba 20. Je, kwa maoni yako kwa the way ambavyo Diamondplatnumz ameweza kuiwakilisha Tanzania kama wimbo pekee wa Afropop kutoka hapa Tanzania, na je, unaonaje kwamba kwa hapa Tanzania tungeweza kupata wimbo mwingine ambao ungeweza kuingia katika listi, kwa sababu tumeona kwamba wasanii wengi wamefanya poa akiwemo Jaiva ambaye aliachia nyimbo yake ya Mtoto Kautaka, ni wimbo ambao umefanya poa sana pale West Africa. Lakini pia nyimbo za Harmonize tumeona kwamba ni track ambazo zimefanya vizuri katika amini hapa ndani, na pia kuna baadhi ya nyimbo za Harmonize ambazo zimefanya vizuri nje. Lakini kwa upande wako unaona kwamba baada ya Diamondplatnumz kufanikiwa kuingiza wimbo wake wa Komasava katika hizi chart kubwa duniani, je, wimbo gani mwingine ambao ungeweza kudeserve kuingia katika listi kubwa ya nyimbo bora hapa barani Afrika? So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusalia hapa hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.